Kitabu cha Wakorinto wa pili tunachosoma katikati siku za Jumapili. Mlango ule wa 6, kichwa cha somo la leo kinasema msipokee neema ya Mungu bure. Msipokee neema ya Mungu bure. Unaweza kusema tusipokee neema ya Mungu bure. Hii ni sehemu ya kwanza, tumekwisha kusomewa mistari 10 ya kwanza ambayo ndio inabeba ujumbe huo wa kuto kupokea neema ya Mungu bure. Na wiki ijayo kwa neema ya Bwana tutasoma kuanzia mstari wa 11 kumaliza mlango wote, kuanzia mstari wa 11 mpaka 18, ambapo tutaona kichwa kinachosema tusifungiwe nira isivyo sawa sawa. Oh, leo tunaona mistari 10 ya kwanza, wiki ijayo tutaona kuanzia mstari wa 11 mpaka 18, mistari kama 9 hivi. Jumla iko mistari 18. Mistari 8 na mistari 10, samahani, iko 18. Kwa hiyo hoja kubwa tunayoona leo ni nini katika hii mistari? Kwanza tutaona vipengele, vitakuwa vipengele vitatu. Tutaiweka katika vipengele. Bahati nzuri Agano Jipya limeandikwa katika hali ambapo unaweza ukaigawa katika vipengele vidogo vidogo ili kusudi tuweze kuelewa. Tunaona kipengele cha kwanza kinachoanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3 kinachoongelea habari hiyo hiyo ya kupokea neema ya Mungu kwa faida. Tutakuja kuona maana yake ni nini. Alafu tutasoma kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 7 habari ya sifa njema katika utumishi. Sifa njema, jina jema, picha njema, taswira njema katika utumishi. Na hapa siongelee utumishi kwa maana labda ya mtu ni mchungaji au mtumishi wa injili, hapana. Ukristo, mtu yeyote yule anayejiita mwanafunzi wa Yesu ni mtumishi wa Yesu. Ndio sio? Yeah. Na hiyo tutaona sifa njema. Ambayo hoja ni ile ile, ni vitu vimefanana. Kuto kupokea neema bure, kwamba ile neema tuliyoipata tusiipoteze au tusiharibu, tuifanyie kitu chenye faida. Na faida ya utumishi au ya neema ni inaleta sifa njema, ni vitu vyenye faida na sifa njema. Na kipengele cha tatu kinaanzia mstari wa 8 mpaka wa 10 kinachosema kustahimili katika hali zote. Kustahimili katika hali zote. Hoja kubwa tunayoona leo ni habari ya kwamba tumeokolewa. Na hata bila kuokolewa tu peke yake, hata kuumbwa tu kwa sura na mfano wa Bwana, wa Mungu. Hatutakiwi kufanana na viumbe vingine. Angalia wanyama wa polini, akiamuka anawinda mavyakula vyakula tu, kama ni linyati ni kula majani, wakati mwingine alikumbuka kama ninaweza hata likavamiwa. Kama ni simba naye ni kuhangaika na kujaribu tafuta kula, hata akiua wanyama 10 anapambana na vitu vya mwili. Sawa, Wakristo wa leo, wanadamu wa leo hawana tofauti. Tofauti tu ni kwamba wanapika chakula chao. Anaweka kwenye gesi, anaweka kwenye umeme, anaweka kwenye kuni, anafanya nini? Lakini anaishi tu kwa ajili ya mwili wake ule unaoharibika. Sasa hayo ni maisha yenye hasara. Nani yuko pamoja na mimi? Anaishi ili kusudi apeleke mtoto wake akasome, afanye kazi, apate faida, afanye nini, alafu baadaye afe. Alafu anakufa katika aibu. Sasa tutaona kwamba imeunganishwa hiyo hoja ya kutokupata neema ya Mungu bure, imeunganishwa pia na habari ya wokovu. Anasema saa siku ya wokovu ndiyo hii. Ni actually ndiyo faida kubwa. Ndiyo faida kubwa. Huwa na mchallenge Mkristo anayenisikiliza. Na wakati mwingine challenge sio kitu kibaya. Tusiishi bila kuwa challenge, bila kupata kachangamoto kidogo. Wewe labda umemkiri Bwana Yesu Kristo, umeokolewa. Ni nani ambaye na yeye ameokolewa kutokana na wewe? Umezaa nini? Okay, labda sio kazi nyepesi sana. Wanadamu hawako tayari kumpa Kristo roho zao. Hawako tayari. Lakini je, hata mdogo wako ambaye bado hajajua mema na mabaya umemuongoza katika njia ya haki basi? Okay, kama ni mdogo wako tumwache, labda umemfundisha kusoma Biblia pamoja na wewe. Wewe labda ni kijana mkubwa, wadogo zako wanakuwa wakue kama mimi. Nakumbuka wakati nakuwa, wakati huo nilikuwa sijajua neno la Mungu. Nilikuwa naenda tu kwenye kanisa la Katoliki. Nilimfundisha mdogo wangu wa tatu.
Katikati kuna chukua vijana watatu tunakuwa pamoja. Yule watatu katikati, acha huyu anayefu. Nimfundisha kusoma na kuandika na kuhesabu kiasi kwamba alienda kuanza darasa la kwanza. Wakati hakuna hata chekechea nadhani. Hizi chekechea zimekuja kuja tu nini. Alienda kuanza darasa la kwanza anajua kuimba mashairi ya kwenye magazeti ya Uhuru na nini ya magazeti ya serikali. Kulikuwa na mashairi anayaimba, anaingia darasa la kwanza. Anajua tebo. Katika tu sasa haikuwa mbaya kumfundisha maarifa ya dunia. Ni vizuri kabisa. Lakini sasa leo ningetamani akijua hayo niwe nimfundisha na kulisoma neno la Mungu. Badala ya kuimba tu mashairi peke yake aweze kusoma neno la Mungu, anamaliza Biblia, anamaliza, anaingia darasa la kwanza. Tena mdogo tu. Sio mdogo kiasi cha sasa hivi anaingia na miaka 3.5 au 2.5. Lakini wakati huo mtu anaanza na miaka 6, 5, 7. Kwa hiyo ukishindwa kumpa injili mtu wa mbali, mpe wa karibu. Ukishindwa kabisa ikashindikana muombe tu, mwambie Mungu naomba huyu mtu amjue Bwana, amjue Bwana. Mkutanishe katika uwe katika njia nzuri au katika njia mbaya. Okay, ilikuwa ni utangulizi huu. Hem, tuende katika vile vipengele sasa. Kipengele cha kwanza kinasema kupokea neema ya Bwana kwa faida, ambayo inajibu hoja kwamba tusipokee neema ya Bwana bure. Neema tuliyopokea ni nini? Ukisoma katika kitabu cha tuanze na ule mstari wa kwanza kwanza. Anasema hivi. Nasi tuko katika Korinto wa pili 6 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema nasi tukitenda kazi pamoja naye, pamoja na nani? Na Bwana, pamoja na Kristo. Jamani ngoja nikwambie, tuko kazini pamoja na Kristo. Anasema tazama, enendeni ulimwenguni kote, niko pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Tuko pamoja. Kwa hiyo tunapofanya haya mambo yote, kwa mfano ninavyokuwa nahubiria, sio kwa nguvu zangu. Ningekuwa kwa nguvu zangu ningekuwa sifanyi chochote kabisa. Hamna kabisa. Hamna. Anasema nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Msipokee neema ya Mungu bure. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso mlango wa pili mstari wa 8 mpaka wa 9, sitafungua pale kwa sababu tunatumia mstari wa wokovu. Lazima Mkristo yote aliyeokolewa kiukweli atakuwa ameusikia huo mstari. Anasema mmeokolewa kwa neema, kwa neema. Ndio nalitafuta hilo neno. Anasema hapa anasema tusiipokee neema ya Mungu bure. Na anatuambia ni neema gani tunayotakiwa kuipokea kwa faida. Ni hiyo ya mmeokolewa kwa neema kwa jinsi ya imani, wala si kwa matendo yenu, ili mtu awaye yote asije akajisifu. Neema ni nini? Ni kitu kilichopewa. Ambacho hukuwa umestahili. Rehema na neema vinafanana. Rehema ni kusamehewa adhabu ambayo tungepewa, ambayo tulistahili, lakini tusipate ile. Kwa hiyo tunapookolewa tunapata vyote hivyo. Tunapata rehema na neema. Na sio wokovu tu peke yake, maisha ya kila siku. Mtu yote yule, hii mvua tuliyoipata juzi juzi, mnakumbuka Dar es Salaam ilikuwa imekauka. Ile ilikuwa ni neema ile. Lakini ni nani hata alikumbuka kumshukuru Mungu wake? Kwamba Mungu tunakushukuru umetupa neema. Hatukustahili neema ya mvua. Hii amani tulio nayo sio kusema kwamba ni watu wenye akili sana tunaojua kutunza amani, ni neema. Ni neema ya Mungu. Lakini tuje kwenye ile neema kubwa ya wokovu. Umeokolewa kwa neema bure. Anasema sasa tusiipokee ile neema tukaitapanya tapanya tu. Tukaiharibu, tukaikanyaga. Tuifanyie kazi. Kitu ambacho si bure maana yake ni kitu chenye faida. Wokovu wako, wokovu wangu umeleta faida gani katika ufalme wa mbinguni? Mungu amekuumba kwa mfano. Okay, labda hujaokolewa, lakini Mungu Biblia ukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 27 anasema na muumbe mtu kwa mfano wetu. Akimaanisha mfano wetu, akimaanisha kwamba Mungu ndo anasema, lakini unaona yuko katika nasi. Hajasema ni muumbe mtu kwa mfano wangu, Mungu ni mmoja. Haya nyie mnaamini miungu, mnamwamini na Yesu, mnamwamini na Roho Mtakatifu, Mungu gani huyo? Lakini Biblia inasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu.
Sasa hivi unaweza kuwa uko peke yako ukasema tuko tunafanya kitu fulani wakati ni uko unafanya peke yako. Tumuumbe mtu kwa mfano. Maana ya huo mstari ni nini? Huo mstari ni kwamba tumeumbwa kwa heshima kubwa. Tabia za kimungu Mungu kaziweka kwetu wanadamu. Lakini zaidi sana katupa roho wa Kristo. Kwa wale tuliomwamini Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema hiyo ni neema kubwa sana. Wewe wame hii neema ya uhai tulio nayo. Unakuta mtu anaishi unasikia amekufa na miaka 100. Unauliza ndani ya miaka 100 alifanya kitu gani kabisa ambacho hasa mbingu zitashangilia. Kwa vile aliishi tu idadi kubwa ya siku na miaka na miezi. It's not enough. Mtu aondoke useme kwamba alilieneza neno la Mungu kwa watu wengine. Alilea mji wake, watoto wake wamche Bwana baada yake. Sio unaondoka umeacha viwanja sijui vingine viko Morogoro, vingine hivyo viwanja Mungu aliviumba baadaye ni udongo tu, watakuja kuzikwa watu humo. Na watajenga nyumba na nyingine zitabomoka. Nani mwenye kusikia maneno? Hebu tufungue wote katika kitabu cha Rumi mlango wa 6:13, Rumi 6:13 na Rumi 6:14. Hebu sikiliza, hebu rudi kushoto kama ulikuwa kwenye Korinto wa pili, rudi kushoto utapita Korinto wa kwanza, utaingia kwenye Rumi 6. Mimi nikifika pale nitaanza kusoma mstari ule wa 13 anasema. Wala huu ni mstari kwa kweli kama kuna mistari, huu mstari hauko katika somo la leo. Hauko katika sura ya leo, lakini kama ni mistari ya kukumbuka huu nao ukumbuke. Hata kama utakumbuka uko wapi lakini ukae kwenye moyo wako. Unasema hivi: wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu, msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi. Silaha za dhuluma kwa dhambi. Bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwamba Mungu alivyokuumba akakupa viungo, akakupa. Leo hii watu wanatumia viungo vyao. Viungo ni nini? Ni kuanzia hapa kwenye utosi juu kabisa mpaka kwenye unyayo. Hapo katikati kuna viungo mbalimbali. Leo hii mwanadamu Mkristo, ngoja tu kidogo tukasirike mnisamee. Mkristo anatumia viungo vyake kama silaha za dhuluma kwa Mungu. Unadhulumu utakatifu wa Mungu katikati ya watu. Leo nenda katika mitandao. Okay. Watu wako pale kuonyesha maungo yao. Vile viungo Mungu kampa yule mwanadamu. Kama ni ile ni anaitumia kama silaha dhidi ya Mungu aliyempa kile kiungo. Na wakati mwingine viungo vingine hatuhitaji hata kusema, lakini viko mwilini kwa wanadamu. Imeandikwa kwenye Biblia, si kwenye akili yangu. Anasema viungo vyenu msivitoe kama silaha za dhuluma kwa ajili ya dhambi. Sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Luka, nafikiri Luka 10 na Luka 17 nadhani. Luka 17. Mstari wa kwanza anasema hivi: makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule atakaye kuja kwa ajili yake. Hizo ndio dhuluma huko. Unajikuta maisha yangu na yako yamekuwa ni kwazo kwa watu wengine. Naweza nikahubiri hapa sehemu kwa muda mrefu sana, mstari huu mmoja tu. Ni dhuluma. Neema ulioipata, uhai nilioupata, cheo nilichokipata, elimu niliyoipata inakuwa nimevipata kwa neema, hakuna aliyejipa, lakini vinatumika kwa ajili ya kudhulumu mapenzi ya Mungu duniani. Mapenzi ya Mungu ni utakatifu. Kama nimekuwa kali kidogo eh. Inatakiwa iwe kali. Lisiache. Kama unafagia unatakiwa ufagie, usiache ka kipengele ka sehemu kana mavumbi vumbi, unafuta vyote kabisa. Silaha za dhuluma. Leo nitaenda polepole hata kama ikinibidi kuchukua muda mrefu kiasi gani. Kama nikishindwa kumaliza mistari 6, mistari 10, sijajua kama nitaweza.
Ukisoma katika kitabu cha Luka hiyo hiyo, tuko tumerejelea Luka bila kufungua pale. Luka 17 tuisome alafu tuende kwenye Luka 13. Luka 17 tujikumbushe kidogo ule mstari, ni usitize kidogo. Luka 17 anasema akawaambia, mstari wa kwanza, Luka 17:1 anasema akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ole wake. Anasema ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmoja wapo wa wadogo hawa. Ngoja niulize, wale wa posti picha za uchi mitandaoni waliojaa, watembea barabarani uchi uchi uchi, ni mfano mmoja, dhambi ni nyingi kabisa. Huo ni mmoja, siwezi nikasema zote. Kwanza sifahamu zote. Lakini niseme vile vinavyoonekana kila siku, kila dakika. Huu mstari hauwahusu. Unawahusu au hauwahusu? Unawahusu. Wewe unaenisikia kutokea mbali, sisi tulioko hapa, usiwe mmoja wa watu wa namna hii. Haina faida kutumia viungo vyetu kwa dhuluma. Kinywa vipi? Achana viungo, kwani kinywa, ulimi na kinywa sio dhuluma. Havidhulumu wanadamu. Vinadhulumu. Wewe waambie leo hii familia zimeachana, zimekatika kwa sababu wakati mwingine ya vinywa vyetu wanadamu kabisa. Mtu anaenda anasema ole wake mtu anayepanda mbegu za fitina katikati ya ndugu. Twende wakati tuko tunaisoma Luka 13, tunaisoma Luka 17, twende kusoma hiyo mstari sehemu nyingine imekumbuka. Twende katika kitabu cha Mithali, Mithali. Twende katika Mithali pale. Kwenye vile vitabu vya mashairi. Mithali mlango bila shaka ni wa 6. Mambo ambayo Mungu, mambo saba naam, mambo sita naam saba yanayomchukiza Bwana. Yote haya yanafanywa na viungo vya vyetu. Silaha za dhuluma. Mithali 6 anasema mstari ule wa 17. Tusome 19. Mambo yanayomchukiza. Okay, tusome haraka haraka yote kuanzia 16. Anasema na tuko pale wote. Mithali 6 au hujafika. 16 anasema kuna vitu sita vinavyomchukiza Bwana. Naam viko saba vilivyochukizwa kwake. Macho ya kiburi. Kwani macho sio kiungo ambacho kinatumika kama silaha za dhuluma. Macho ya kiburi, ulimi sio kiungo. Ni kiungo kinatumika kama silaha ya dhuluma. Ulimi wa uongo, mikono imwagayo damu. Na sio kumwaga tu damu pekee, inayokula rushwa, inayopokea pesa za rushwa. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Leo hii mikono ndio inatumika kutoa mimba. Damu isiyo na hatia. Ukisema damu isiyo na hatia, sehemu kubwa ya kwanza kabisa ni utoaji wa mimba. Anasema moyo uwazayo mabaya. Wewe ulize Mkristo ambaye uko pamoja nami hapa leo. Na wewe unatufuata kutoka hapa. Hatuwezi tukajifunza kuwaza yasiyo machafu sana. Au yasiyo machafu kabisa. Hatuwezi tukajifunza. Yakapita lakini iwe ni accident. Yakitokea hiyo tokea accident nayo itokee tu. Moyo wewe mwambie kabla hujatenda, kabla sijatenda mabaya, moyo unaanza unayachakata. Unayachakata, unayatafakari. Nani atatoka hapa sema tumefundishwa somo ilikuwa kabisa hali, yani ilikuwa halisaidii kabisa. Yani ilikuwa kama inatukatisha tamaa. Isiwe hivyo. Kwa sababu haya ndiyo yatakayo kufanya mwanadamu mpendezee Mungu. Wakati mwingine na wanadamu wengine. Unajua wanadamu tunapenda umbea na nini, tuko tu kwenye ulimi huo na nini. Lakini kimsingi tunaupenda, lakini mtu asiye mbea anawafaa watu kuliko yule mbea. Miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu. Mtu tu Leo hii miguu inatumikaje? We nenda tu tembea barabarani, angalia miguu inavyowapeleka watu. Haraka haraka. Kama sio kwenye ulevi, kwenye washarati. Tuseme. Wakati mwingine miguu inakupeleka kanisani. Miguu inakupeleka kumuona mgonjwa. Miguu inakupeleka kumtembelea mwenye shida mwingine au Mkristo mwingine au basi kusoma naye neno. Inakupeleka kanisani. Kwani kuna mtu ambaye hana miguu ambaye hahangaiki? Kwani kuna mtu hii somo linamwangalia peke yake? Kila mtu, mimi mwenyewe, wote. Ukitaka somo liwe jepesi, lituhusu wote. Linakuwa jepesi. Kila mtu sasa anaanza kupambana na mzigo alio nao. Kama wewe una kilo 10, pambana na kilo 10 ya hilo somo. Kama una kilo 50, pambana na mfuko wa simenti wa kilo 50 wa hilo somo. Lakini kila mtu apambane. Amen. Anasema shahidi wa uongo asemaye uongo na naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Hivi vitu vyote mbegu za fitina zinapandwa kwa kutumia nini? Sehemu kubwa ni ulimi, mdomo. Si ndio? Kidogo na viaction vya midomo, mikono inaweza kaongezea hivi. Lakini vyote ni viungo. Tusipokee neema ya Mungu bure. Biblia inasema. Tusipokee neema ya Mungu bure. Naomba labda leo kupokea neema ya Mungu bure iwe ndio somo kubwa la leo. Ndio tutakalokuwa tunalichunguza zaidi. Turudi pale kwenye Luka 13. Ngoja niwaambie. Tuwe kidogo methodical. Methodical ni mtu mwenye utaratibu fulani. Kuto kupokea neema ya Mungu bure ni ile hali kwamba tunapata ule wokovu, hiyo ndio neema kubwa ya kwanza. Lakini tunapata uhai, uzima tuliopewa na Mungu, miaka ya uhai, miaka 70, miaka 90, miaka yote ulionayo, hiyo yote ndiyo neema ya Mungu. Sasa kuto kuipokea bure ni katika nyanja kubwa tatu. Nyanja kubwa tatu. Ndio nimeenda nje hata ambayo nilikuwa nimeamua. Kwa sababu mama niende deep kidogo. Nyanja kubwa tatu. Ya kwanza kabisa ni kutokuwa katika hali hasi. Hasi ni nini? Ni deni. Usiwe mtu mwenye kuleta, usiwe liability. Liability kwa wataalamu wa lugha za fedha ni kama mtu wa hasara hasara. Yaani uko pamoja na mimi. Unakuwa Mkristo wa hasara, yani anayeleta makwazo katika kazi ya Mungu. Wiki iliyopita tuliona mlango wa 5 kwamba Mkristo ni wakili, ni balozi wa Kristo hapa duniani. Si ndio? Sasa kuna balozi anaweza kawa na maeneo, anaweza kufanya kazi ama kwa kuleta hasara ama yupo yupo hana faida wala hana hasara. Alafu anaweza kaenda akaleta na faida sasa. Yaani uko katika nyanja tatu au katika maeneo matatu anaweza kawa hapa. Moja wapo katika hapa. Wewe Mkristo, mimi na wewe tusipoipungukia neema ya Mungu bure tuliyopata ya wokovu, tuanze kwanza kwa kuhakikisha kwamba tuna control hasara. Hatui nini? Hasara. Yaani hatuko katika nyanja ya hasi, negative. Yaani sio watu wanaobomoa ufalme wa mbinguni. Ngoja nikwambie, mvaucha anaobomoa ufalme wa Kristo, ndio sio? Maana ubomoa. Hivi hujui kama kuna na Wakristo wachawi? Wapo. Hata asipofanya ule uchawi wewe mwenyewe kama mteja wa maana unapokuwa mteja unamwezesha kuendelea kuhudumia uchawi wake na vilinge vyake yule mchawi. Wewe leo tuuseme nao. Ndio sio? Vipi ukiwa wewe ndiye baba ndiye mama, badala ya kuwafundisha watoto wako ucha Mungu ukawafundisha mazingira machafu. We ni baba, watoto wanakuwa wanakuona wanamkumbuka baba alikuwa mnywaji wa pombe mlevi. Hawana kumbukumbu nyingine baada ya kuwa umeondoka. Wanakuwa wanakumbuka kibuyu chako cha pombe kwa wale wanaotokea vijijini kwenye vibuyu. Wanakumbuka kreti zako za bia.
Hakumbuki kitu kingine, hakumbuki siku ulipowafundisha kusoma neno la Mungu.
Amina.
Wanakumbuka wanatoka kanisani labda jioni wanaanza kugombezwa. Of course sifundishi watu kutoka kanisani usiku kwa sababu nacho ni kichaka cha maovu kikubwa tu. Lakini badala ya kutiwa moyo wanagombezwa. Wewe ni mama. Una watoto unawafundisha kuvaa uchi, nusu uchi. Unawafundisha maisha ya tamaa. Huwafundishi kama ni watoto wa kiume kuwa baba kwenye miji yao. Watu wakakamavu. Unawafundisha kuwa vile wanaume vile vinavyo kwenda vinashona suruali na shati za kanga. Amje kuona? Unakuta ni kanga ndo ameshona suruali na au kaptula. Na amefunga rasta. Zo hasara tupu. Huyo aliyetengenezwa akiwa anafunga rasta mwanaume ni hasara. Mzazi aliyemwachilia ni hasara. Hapo ni kwenye hasi huko, negative. Amina. Sasa huko tunaweza kukaa sana, labda tutagusa baadaye. Ngoja tuje sasa hapa kwenye sifuri hapa. Hana alichoongeza, hana alichopunguza. Huyu mtu ambaye ni sifuri hana tofauti na yule mtu aliyepewa talanta moja akaitunza akairudisha hivyo hivyo. Hakuleta hasara, hakuleta faida. Lakini alisifiwa kwenye pale kwenye Mathayo 25.
Amina.
Alisifiwa kwamba nilikupa talanta yangu, hujanipa hasara, umenirudishia kama vile kama ulivyo nilivyokupa. Alisifiwa? Pana, alihukumiwa. Lakini alikuwa aje? Angefika akasema, bwana mzee, unajua bahati mbaya nilitoka kidogo, nilikuwa nimeenda mjini wakaniibia ile talanta, kwa hiyo nisamee tu. Watu wa namna hiyo hapo, unampa kitu harudishi. Yeye alirudi hivyo hivyo, hana hasara.
Amina.
Lakini hana faida. Hakusifiwa. Mungu ni Mungu mwenye kutafuta faida.
Amina.
Hakukuumba, hakuniumba, hakukuokoa, hakuniokoa ili kusudi tu hivyo hivyo tu. No. Vipi somo limekwaza kidogo? Yesu akauliza wanafunzi wake Mathayo 6:63, je, maneno haya yanawakwaza? Haya maneno hayatukwazi, ndio? Kwa sababu ndio makusudi ya Ukristo wetu. Twende. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia mtu ambaye haleti maisha ambayo hayana faida wala hasara, mfano wake ni huyo mtu aliyepewa Mathayo 25 pale. Kulikuwa na visa vitatu pale. Kisa cha kwanza ni cha wanawake wanawali 10, watano wajinga, wapumbavu na watano werevu wenye akili, wenye ufahamu. Alafu kuna wale watu watatu waliopewa talanta na mwisho kuna mfano wa kondoo na mbuzi. Kuna visa vikubwa vitatu kwenye Mathayo 25. Vyote vinatufundisha. Mtu ambaye anafanya kama yule mwenye talanta moja ambaye hakuzalisha faida wala hakuzalisha hasara ni sehemu kubwa ya Wakristo wa leo. Sasa hivi idadi kubwa inaangukia kwenye hao wenye kuleta hasara. Kwa sababu viungo vyao, maisha yao, midomo yao, nini yote viungo tumepewa tunavitumia kama dhuluma kwa ajili ya kazi ya Mungu duniani. Kuleta makwazo kwa watu wengine. Ndiyo. Leo hii kuna wanawake wengi wa Kikristo wanaleta makwazo kwenye familia zao kwa vitu vinaitwa taraka. Wanaipasua nyumba kirahisi sana. Na ipo haipo. Ipo haipo. Ipo kubwa. Hiyo ni hasara hiyo. Sasa tuje kwenye huyu mtu wa katikati ambaye hana faida wala hana hasara. Ambaye naye hasifiwi, actually anahukumiwa kwa kuja na sifuri. Ni yule Mkristo yupo kama hayupo. Kanisani yupo, huwezi kujua kama hayupo. Kufika anafika, kufika nako hafiki. Kusoma neno la Mungu alisomi, kazi yote yani yupo tu, Yaani ukitafuta hasara haipo moja kwa moja na faida nayo haipo. Hana yani hajaongeza hajapunguza. Kimwambia tuimbe haimbi. Kule mtaani ni vipi? Unakuwa yuko hivyo hivyo. Watoto wake shuleni wanaenda, kini ukitafuta majambazi wamo, ukitafuta waliofaulu form 1 wamengine yumo, hivyo hivyo tu, katikati tu. Hem tusome katika Luka 13 pale. Luka 13 mstari wa 6 mpaka wa 9. Nani yuko pamoja na mimi? Sijiseme seme kidogo wapenzi wa Mungu. Luka 10 ili kusudi. Fanya kidogo. Hata faida hata kadogo. Kwani Mungu anatafuta mafaida makubwa sana? Bana. Faida hakuna, faida yangu haihitaji kivile. Ni kwa faida zetu tu. Hivi wewe niulize. Yule mwalimu anayefundisha watoto wanapofaulu sana sana furahi. Zile yule mwalimu analipwaga nini kwamba amefaulu sana? Yaani anakuwa amefaidi nini? Anafurahi kwa sababu ya hao wenyewe aliokuwa anawafundisha. Sawa. Mungu wakati mwingine hatumletee chochote kwa kufanya hayo. Kikubwa ana jeshi kubwa la kazi yake. Lakini inampendeza anapoona wanae wanajikongoja kwa faida. Tena wanajikongoja tu. Luka 13. Mstari bado tuko tunaangalia mstari wa kwanza wa Korinto wa pili 6. Hem tusome pale Luka 13:6-9. Luka 13:6 mpaka 9 nasema. Luka 13 tuko pamoja. Akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akatafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunza shamba la mizabibu, tazama miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu, ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Hapo context ni ile ile, muktadha ni ule ule. Huu mti ni taswira, sio kwamba Mungu anahangaika na hii miti. Ni mimi na wewe. Ni hii miti. Kristo anakuja. Anaangalia kuna matunda gani hapa. Hii familia nimewabariki, nimewapa watoto, nimewapa chakula, nimewapa na kazi na nini. Hebu ngoja tuangalie kama kuna matunda. Anaangalia na kuta kuna matunda. Kuna ulevi. Kuna TV. Kuna anasa. Kuna taraka. Kuna magomvi. Kuna ubinafsi. Anasema hawa watu, huu mti, hii familia tuingoe. Haistahili. Inaleta hasara. Kwa sababu lengo alitaka huu mti au unyofoe, au ngoe. Mtunza shamba akasema tuwe na uvumilivu bwana. Tufanye kitu fulani, tuwekee mbolea, tumwagilie maji, afutupe kama mwaka tuone. Kama utazaa, kama tutatoka huku kwenye hasara, tukaja kwenye sifuri, tukatoka kwenye sifuri tukaja kwenye faida, ndo matunda haya. Basi tutaendelea nao. Lakini tukiona umebaki kwenye sifuri hauzai chochote, tutaungoa. Tutaungoa. Yesu aliyofundisha sio mimi. Kosa langu labda mtu anaweza akasema ni kwa sababu nimeenda kwenye Biblia kufundisha. Lakini kama mtu anabeba Biblia, si unabeba na hii mistari imo kwenye Biblia yako jamani? Kwa nini tusifundishe? Sasa tujiulize, ni matunda yapi Mungu alikuwa anayataka? Huyu mkulima alikuwa anatafuta. Yesu anasema mimi ni mzabibu na baba yangu ni mkulima. Anakuja anakuwa mkulima, anakuwa na ndiye anakata na kungoa vitu, akiona Unaweza kwenda kwenye shamba la mahindi ukakuta kuna mahindi yamezaa vizuri, mengine kama hayaeleweki. Hayaleti mbelewele, mengine yakaribia kukomaa, lakini hili halina mbelewele, limejaa tu majani majani tu, alafu halieleweki kama litabeba au halitabeba. Unasema ngoja lisiendelee kunyonya ardhi. Nilingoe nikatupe huku chini liungue lisije ikaeta wadudu.
Amina.
Wewe sio somo jepesi sana. Lakini Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema, nikutie nguvu kwamba hahitaji mambo makubwa sana kutoka kwetu kivile. Na anasema mti unaozaa kidogo, mtu usome katika pia kwenye Yohana 15 pale. Hata usipofungua nitakufungulia. Nitaeleza kidogo. Anasema mstari wa 15 anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Yohana 15:1. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa hilo huliondoa. Tawi lisilozaa liko katika kundi la sifuri pale. Haliongezi kitu lakini lipo. Na kila tawi lizaalo hulisafisha lizidi kuzaa sana. Naweza kaongeza hilo neno. Kwamba akishaona kwamba katawi haka kanazaa kidogo, anakafanyia jambo fulani kanazaa zaidi. Akiona huyu mtu ana uwezo wa kusoma kidogo neno la Mungu, akaliishi na nini, anakuimarisha zaidi. Anakupa afya zaidi ili kusudi uweze kuyafanya zaidi. Anakupa furaha ya moyo zaidi ili kusudi uendelee kuwa kutenda zaidi. Wewe wale usiosema mbona mimi niko hapa sasa nitafanya kitu gani kwa Mungu wangu kionekane. Kuwa mwaminifu ibadani mfululizo uone. Hayo ni matunda kwa Mungu, ni madogo au ni akati au ni makubwa, lakini Mungu ana uwezo kuongeza.
Amina.
Kuwa mwaminifu katika kusoma neno la Mungu na kuliishi. Kuwa mwaminifu katika kulisoma na kuliishi. Kwa hiyo unaona kwamba huu mti unatolewa kutoka kwenye sifuri. Kwa sababu ulikuwepo tu na mara nyingi mtu akiwa kwenye sifuri anakuwa pia ni kwenye hasi. Kwa nini? Anakuwa anakuwepo ni kama anakula hewa tu na ananyonya ardhi. Ananyonya ardhi. Kwa hiyo ukiangalia kimsingi hakuna hata sifuri kama sifuri. Mtu aliyepo asiyezaa matunda in short anakuwa analeta hasara. Wewe mwambie mimi niliyoko hapa ninakuhubiri haya sio kusema kwamba ninaleta faida kubwa kwa ufalme wa mbinguni. Hapana. Mungu ana vitu vikubwa sana. Lakini najaribu nitafute kitu kidogo cha kuleta ufalme faida katika ufalme wa mbinguni. Labda niwafundishe wale wadogo pale. Labda niwafundishe watoto Mungu alionipa. Wakati mwingine unafundisha kwa mashindano makubwa sana. Yaani unakuwa unashindana na dunia. Dunia inataka kuwafundisha hiki unafanya, hiki unafanya, hiki, lakini wewe unakomaa. Unakomaa. Unakuwa na uso. Biblia King James ya Kiswahili kwenye Isaya sehemu fulani, lakini saa 49:50 anasema unakuwa kama gumegume. Gumegume ni nini? Ni kitu gumu gumu, yani ni kama chukua lingozi labda la vitu vigumu vigumu ambavyo havikatiki kirahisi rahisi. Unakuwa gumegume. Wewe Ukristo wangu na kwako unatakiwa uwe gumegume. Unaweza ukakwazwa kidogo sana. Yaani katika jambo dogo tu likakukwaza ukakata tamaa ukachukia. Vipi mtu ambaye anaweza kukaa na watu akawa hana akawanyima furaha? Anakuwa anafanya mapenzi ya Mungu. Hem tuende katika kitabu cha Waebrania Waebrania 12 pa. Anasema hivi, mstari ule wa 20 na anasema okay, mstari ule wa 15 akaangalia hivi. Tuanze 14, tafuteni kwa bidii 12:15 Ebrania. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Wewe kwambie amani inapokosa Yote ile, iwe ni amani katika habari za kisiasa, amani labda vita vipo na nini, amani ya kijamii watu hawaongei hawapendi nini, hivyo vitu vyote. Wewe kwambie uwepo wa Kristo unafutika haraka sana. Ndani ya vita ndipo watu wanakuwa wanamtafuta Kristo kwa bidii na kusoma neno la Mungu. Wanakuwa wanakimbiza nafsi zao. Wanakimbiza ubawa wake. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, na shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakati wa unajisi kwa hilo. Uchungu ni nini? Ni ile hali ya kukosa amani na furaha. Lina najisi kila kunajisi nini? Kuharibu ni kuchafua. Nategemea mnapokuwa mmekaa hapa, tunapokuwa hapa, tuonyeshe aina fulani. Of course hatuko hapa kuja kuruka ruka na kufanya nini, lakini unamuona kabisa kwamba mtu anakuwa ni baraka kwa mwingine, ni amani kwa mtu mwingine. Hata kesho na kesho kutwa ukisikia mtu limempata la kumpata, unajua kabisa kwamba huyu ataenda pale awe msaada pale. Ah, ndio sio? Hey. Of course watakuja watu wengine ambao labda hawakutani kanisani na nini, lakini na watu wa kanisani waonekane, wawe na kitu cha kufanya. Hata kama labda hawana nini, waweze kuwa ndio kamati ya kuwasaidia wengine, labda kuunganisha watu wengine wasiojitambua. Anatoka mtu wa kanisani, labda amekuja mmoja anakuletea na watu wengine saba ambao sio wa kanisani. Natoa mfano. Shina la uchungu. Shina la uchungu ni hasara katika ufalme wa mbinguni. Naomba msiniingize humo. Mimi ninapokuwa nahubiri neno wakati mwingine likawa kali, sio kwamba ndo mimi. Hilo neno la Mungu. Maisha yangu ya kila siku. Uso wangu. Wepesi wa kuwasiliana na mimi huo, lakini neno la Mungu linapokuwa linatuhimiza, hapo sio kusema kwamba huyo ndio yeye, hapana, mimi sio huyo. Mimi na mimi ninafanya kazi kwenye maisha yangu. Tusogee mbele kidogo. Tusogee mbele kidogo. Twende. Kwa hiyo tumeona kwamba lazima tutoke kwenye hasara tuje kwenye sifuri. Na hapa kwenye sifuri tusikae, kwa sababu ukiwa kwenye sifuri idea ni kama uko kwenye hasara. Alafu ukitoka pale kwenye sifuri uje kwenye faida. Na ngoja niulize swali na labda unaweza usinijibu. Mpaka sasa tulivyohubiri na labda tumekuwa tunahubiri mambo kama haya. Ni vigumu wewe kutambua ni nini mapenzi ya Mungu katika maisha yako ya kumletea faida Mungu katika ufalme wake. Ni vigumu sana useme kwamba sawa nimeelewa lakini sijui nifanye nini. Hapana, mimi naamini unajua kufanya nini. Haraka haraka niseme nini? Anza nenda kalisome neno la Mungu. Kwa mwaminifu katika ibada. Jaribu kuyaweka mambo haya katika matendo. Achana, shindana na vitu vinavyowakwaza watu wengine. Sio kuwakwaza kimwili, amenikwaza kiroho, kuwa okay hata katika kiroho vyote, lakini kuwakwaza kwa maana kwamba kuangusha katika tanzi la dhambi. Wewe waambie leo hii ukikutana na binti amevaa suruali atafikiri kwamba haina shida, lakini ndiye anayekuja kuzaa mvulana anayevaa sketi.
Amen.
Hebu niambie kwamba hapa hakuna kwazo. Huyu msichana anayevaa masuruali hana kwazo, kwazo ni msichana anayevaa sketi. Mvulana anayevaa sketi. Wote ni wakwazaji, sema mmoja kamtangulia mwingine kumtengenezea njia. Mmoja kaanza kufanya nini kumtengenezea mwingine njia. Ndio. Aye, ana madamu wenzake aanze kupiga lipstick, si lip shine, si vile kundu kwenye mdomo. Na yote vile ukengeufu wote mnaoona wote ulianzia huko nyuma pole pole.
Amina.
Ni kwazo hii. Mstari wa pili, leo tutaishia kwenye mistari mitatu ya kwanza. Sasa nimegundua kwamba tunaweza kukimbia tusifafanue vya kutosha. Mstari wa pili anasema kwa maana tulikuwa tunaangalia yule mstari unaosema nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure.
Hiyo ndio tulikuwa tunajifafanua namna ya kutokuwa hasara au bure. Bure ni nini? Ndio sifuri. Huku mbele kwenye mstari wa 3 atatupeleka chini ya sifuri ambayo ndo kwazo sasa. Hasara. Ni hayo hayo tunayoangalia. Hebu tuone kwenye mstari wa pili anasema kwa maana anasema wakati uliokubalika na alikusikia, siku ya wokovu na alikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndio sasa, tazama siku ya wokovu ndio sasa. Turejelee kwenye nadhani kwenye Isaya 61 mistari hii atakuwa ameitoa kwenye Isaya 49. Okay. Wacha nifike pale kwenye Isaya 49 nione kwamba ndipo alipo, kwa sababu ameinukuu, Paulo ameinukuu kutoka sehemu fulani, tuone alipoitoa kule, alikuwa na ujumbe gani ametoka nao kule. Anasema katika Isaya 49:8, tuone kama ndipo alipoitoa. Anasema Bwana asema hivi, wakati uliokubalika na alikujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia, nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa, kuwaambia waliofungwa haya tokeni, na hao walio katika giza jinyoosheni. Ni wokovu, ni kuwatoa watu katika mitego ya shetani. Mitego ya shetani, Mkristo haraka haraka aliyezoea ushirikina kwenye akili zake na kuombeana mambo ya upuuzi puuzi yasiyoeleweka, wasiotaka kulisikia neno la Mungu. Anachokuwa anafikiri anaposema mitego ya shetani, anakuwa anaongelea watu. Mkristo anafikiria ushirikina, mapepo na vitu gani. Navyo ni sehemu yake, lakini anachokuwa anaongelea ni watu wasiomjua Kristo, wasiookolewa na baada ya kuokolewa wasiokulia wokovu. Paulo anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 26 mstari wa 18, akiwa anajitetea tetea kidogo, hakufanikiwa kujitetea kaeleweka mia kwa mia mbele ya Agripa pamoja na Festo. Anasema nilipoona yale nilionyeshwa yale maono na Kristo nilipokuwa njiani kuelekea Dameski. Anasema nikapewa ujumbe kwamba niwatoe watu walimwengu katika giza na kuwapeleka katika nuru ya Kristo. Ndio haya maneno anayosema. Sasa hem tu sijui kama tunaelewa vizuri, inaweza isieleweke kwa sababu hizi hoja kama zimeachana. Huku mbele ametangulia kusema tukitenda kazi pamoja na Kristo. Humu haraka haraka kaongelea jinsi tulivyookolewa na kusaidiwa na nini. Ujumbe wake ni nini? Ukiona vitu vimeunganishwa kwenye mistari inayofuatana, ujue kuna uhusiano pa, kuna connection. Connection iliyopo ni kwamba sehemu ya kwanza kabisa ya kuanza kuleta faida kwenye ufalme wa mbinguni ni kuwapeleka watu kwa Kristo. Kuwatangazia saa na mwaka wa wokovu. Anasema mwaka uliokubaliwa, Isaya 61. Anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwatia niwahubirie maskini habari njema ya wokovu. Hii faida katika ufalme wa mbinguni. Sawa, tukutana watu tukawachekea, tukawasalimia vizuri, tukawa na ni vizuri kabisa. Lakini faida kubwa kabisa inaanza katika kuwaandikisha katika uzima wa milele. Ndiyo habari ya wokovu hii. Faida kubwa iko katika kuandikisha katika nini? Uzima wa milele. Kuandikisha katika kitabu cha mwana kondoo. Na mara nyingi tunatumia neno kuandikisha kana kwamba labda ndio tuna, hapana, ni kuhakikisha kwamba hawafutwi katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. So mwanadamu yote anazaliwa akiwa malaika kabisa. So hajui dhambi. Anaandikwa kwenye kile kitabu, hata kina Osama bin Laden walikuwa wameandikwa. Anaenda akishaijua dhambi, lile jina lake sasa linakuwa limo kama kwa muda tu. Akifa bila kumwamini Bwana Yesu Kristo. Haijalishi alikuwa na dini kubwa, haijalishi alikuwa anavaa mavazi ya kidini, alikuwa anafunga siku 28 nini, anakufa bila kumwamini Yesu Kristo, lile jina linafutwa.
Natoka katika kitabu cha Mwana-Kondoo cha uzima. So alijua kweli, alijua dhambi, lakini hakutafuta msaada kwa mwenye Wewe mwambie dini zote hata hawa wanaitwa si watu gani, wanajua kabisa kwamba Masihi Kristo atakuja siku ya mwisho kuhukumu wanadamu wote. Wanaweza katoka hapa kwambia wanajua kabisa. Ila wanajaribu kuificha ili kusudi watu wasihojihoji. Wasihojihoji, lakini wale wenye kujua kabisa kana anakuambia Isa bin Maryam anavyomuita atakuja kuihukumu dunia. Sasa wewe mtu unajua anakuja kuhukumu dunia. Unafanya nini sasa na huyo mtu? Unaendelea unaamua kabisa uendelee kumtukana kumdhalilisha. Mwana haramu Isa bin Maryam atakuja kuihukumu dunia. Wale na wengine wote. Na niko pamoja na haya maneno. Sio mepesi. Siwezi kuambia mepesi. Kwa hiyo unaona kwamba kwanza anasema hapa tunaona kitu kinaitwa the urgency of salvation. Nakosa maneno ya Kiswahili haraka haraka, mnisamee, siko hapa kutangaza lugha ya Kiingereza na mwenyewe kinanipa shida. Lakini anachotaka kumaanisha urgency of salvation, ule udharura wa wokovu. Kwamba wokovu sio kitu cha kusema ngoja ni subiri kidogo, labda ni kama miaka mitatu hivi humo katikati nitakuwa labda nafikiria kuokolewa. Hiyo sio kitu cha namna hiyo, sio cha dharura. Dharura ni papo kwa papo. Na hakuna kitu kinachoumiza na wapelekea watu injili. Wale ambao tumekuwa tunampeleka injili pamoja, unampelekea injili, ndio kwambia mambo ya wokovu kweli nishafikiria, lakini bado kidogo. Bado kidogo nipe kama niachie namba yako nitakutafuta. Nitakutafuta. Kizembe tu hivyo. That's huo sio wokovu. Hebu tusome ule mstari anasema hivi. Siku ya wokovu na alikusikia, tazama wakati uliokubalika ndio sasa. Yaani ni dharura. Dharura ni now now. Papo kwa papo. Sio kesho. Wakati wa kubalika ndio sasa, tazama siku ya wokovu ndio sasa. Kulingana na neno la Mungu, ngoja tuulize swali. Mtu kumkiri Bwana Yesu Kristo kwa kinywa chake baada ya kuamini na kulisikia, kubali moyo wake ukasikia neno na kuliamini. Kwa sababu neno ukikubali kulisikia lazima utaliamini. Halina mbambamba, liko wazi kabisa. Neno la wokovu ni issue tu ni mtu kukataa kusikia. Ngoja niulize. Ili linatoa mwanya kwamba ni baadaye kidogo nipe muda kidogo. Nisije alafu mwingine anajifanya kama mtakatifu fulani. Mimi kwa kweli nisije nikakudanganya. Unajua tena nikisema nimekubali kiuongo uongo nitakuwa nakudanganya. Bora ipi? Hakuna bora pale. Bora nikae hivi hivi lakini nijifikirie. Haipo. Wewe ulize. Baadhi yetu hapa wengi nisikia injili kupitia labda kwenye kinywa changu, ndio sio? Tulipeana muda sana kwamba msubiri mpaka siku nyingine. Panangewe watu wote ambao waliniambia tusubiri mpaka siku nyingine, sijui labda tulipanda mbegu lakini hawakuwahi kulikiri ile jina la Yesu Kristo. Na ukikutana kitu kina wakati wake ukafika alafu kikapitiliza, usitegemee kwamba muda wake utarudi tena. Nafasi inakuja mara moja. Nafasi inakuja mara moja. Hem, tusogee mbele. Kwa hiyo unaona kwamba neema kubwa nayoongelea ni hii ya wokovu, ndio tunakoanzia, alafu kunakuja na vitu vingine kuyaishi maisha. So kuyaishi maisha ni kitu kingine tofauti na wokovu. Mstari ule wa tatu anasema tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote ili utumishi wetu usilaumiwe. Ili utumishi wetu usilaumiwe. Tutaishia hapo leo, hata mstari wa 4 tutausoma wiki ijayo. Anachotaka kumaanisha nini? Tusiwe kwazo. Ndio yale yote kwa tunasema. Tusiwe ule mti ambao unanyonya ardhi alafu hauzai matunda. Vijana wa kiume mnasikia? Hata katika maisha tu ya kawaida. Wewe ni kijana, wewe ni mtoto umezaliwa katika nyumba, uwe baraka katika ile nyumba.
Isikunyime kuwa mtoto katika watoto. Kwa watoto hukosea, watoto hupoteza muda, watoto hufanya fanya vitu, lakini jumla ya yote usiwe kwazo. Leo hii familia za kizungu na sasa hivi za Kiafrika, hasa hizi za mjini mjini hizi, wao wasomi somi feki au matajiri tajiri feki hao. Wenye vigari viwili vya mkopo au vya mkwecho, si ndio? Hawataki tena kuzaa watoto. Kwa sababu watoto wanakuwa ni hasara. Wazungu sasa hivi kwake mbwa ni muhimu kuliko toto lake ambalo litakuja baada ya muda mfupi linampeleka serikalini kumshtaki. Huku wanaoshtakiana ni wanandoa, kule wanaoshtakiana ni watoto wao. Imefika mbali zaidi. Nimekaa huko. Naweza nikwambia mataifa niliyokaa ni mengi. Na wajua vizuri tu. Lakini huhitaji kukaa huko. Fungua macho uone, soma yanayoendelea duniani, angalia hata taarifa ya habari. Yaani uko pamoja na hili neno. Tusiwe kwazo, tumeona kwamba kuwa kwazo ni kule kuwa kwenye negative kule, kwenye minus, kule kwenye hasi kule. Kwenye hasara. Ngoja nikuulize swali wewe nani? Kwa sababu ni somo la practical la kiutendo la vitendo. Hili somo likusaidia na kuomba. Sawa? Usilichukie. Kwa sababu sijali hubiri kwa ajili yako, nimehubiri kwa ajili ya kila mmoja, kwa ajili yangu. Na sio mimi nilihubiri, nimetoa kwenye Biblia. Kabisa. Litusaidie. Litusaidie. Tulipende. Wakati mwingine kitu ngoja nikwambie, sio vitu vingi vizuri sio kwamba ni vitamu sana. Mfano unapenda kutoa ni watoto wa shuleni. Wale watoto wanaenda mashuleni wakapitia kusoma soma kule, wanakuwa wanapitia kwenye vitu vyepesi vyepesi, maisha yao vinakuwa vigumu. Wakati mwingine Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 14 mstari wa 22 inasema imetupasa kuingia katika ufalme wa mbinguni kwa taabu nyingi sana. Sio katika kuokolewa, kule kuendea ndio haina tofauti na Yesu anasema mtu akitaka kuwa mwanafunzi wangu achonge msalaba wake au bebe anifuate tena kila asubuhi, kila siku. Hebu niambie kwamba maisha mepesi. Wakati mwingine neno litatugasi gasi, lakini anasema sehemu nyingine anasema nanyi mtakuwa na furaha nafsini mwenu, Mathayo 11. Njooni kwangu ninyi nyote. Mnaenda na misalaba yenu ndio. Tunaenda kwa Kristo watupu au tunatakiwa tuende na misalaba vyetu? Sema mtu aje kwangu, mtu akitaka kuja kwangu ajitwike msalaba wake anifuate, si ndio? Tunaenda na msalaba, lakini anasema njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Ndio hivi misalaba. Nanyi mtakuwa na furaha mioyoni mwenu. Kwa kuwa nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa kutupa kutafakari haya. Unajua Mungu, mengine tutayaachilia, tutayaacha. Mungu tutie nguvu hata machache tuweze kuyabeba yakawe faida katika ufalme na utukufu wako Mungu. Tunakushukuru Bwana kwa neema hii ya ajabu katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Amina, napokea yote. Amen.